Paula Kajala bwana avunja ukimya. Yes, Paula bwana amvaa Rayvanny mazima mazima. Yes, naweza tukasema hivyo bwana. Paula Kajala bwana, baada ya skendo nyingi sana ama baada ya maneno mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi, ameamua kumvaa Rayvanny. Inaonekana kwamba kwa Rayvanny mwenyewe bwana, yeye ndiye ambaye anayekuza ama anayefanya hizi mada sasa hivi kuwa za moto sana. Kwa hiyo bwana, Paula binafsi yake bwana ameamua kumvaa Rayvanny na kumwambia maneno kadhaa ama maneno ambayo huenda yakawa ndo mwanzo na mwisho wa Rayvanny sasa hivi kuendelea na skendo za yeye kurudiana naye, kitu ambacho mwenyewe binafsi anaona sicho cha kweli. Sasa ameongea vitu vingi sana na amelalamika vile vile bwana, amemlaumu ama amefikia stage mpaka ya kumkomesha Rayvanny kwamba kwa kitu ambacho anakifanya yeye hapendezwi nacho. Kwa hiyo akiwa kama mtoto wa kike na mama wa familia yake sasa hivi hapendi na hataki kuona hizi mada ama hizi habari zikiendelea sasa hivi. Sasa ni kitu gani ambacho Paula amemwambia Rayvanny ama amemkomesha Rayvanny? Basi kabla sijakwambia ama sijakusanua, basi kwanza jiunge na familia hii bwana ya Bongo Side kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, share hapo, comment, vile vile usisahau kulike na nakukumbusha pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza na usipitwe na matukio yetu. Sasa bwana, tunatambua sasa hivi kwamba kwa Paula yuko na Marioo vile vile wapo na mtoto wao wenyewe, yani wanalea, yani ni familia ambayo iko serious. Sasa kuna skendo ama kuna habari ambazo zinaendelea sasa hivi zinazosema kwamba kuwa Paula Kajala amerudiana na Rayvanny. Of course hizo habari bwana sasa hivi zinasambaa sana na ziko trending kweli kweli. Yani kila mtu sasa hivi ambaye yuko serious na mitandao ya kijamii, basi hizo habari huenda ama lazima atakuwa amekutana nazo huko mitandaoni. Sasa ili swala bwana, baada ya Marioo mwenyewe kuongea ama kumchana na kumwambia Rayvanny kuhusu masuala haya yeye ya mahusiano yake, of course bwana, vile vile Paula mwenyewe naye leo hii ameingia na kuongea ama amemchana Rayvanny, naomba unikome, sitaki kuona unanifuatilia, haya ni maisha yangu, kwa sababu hata kama mimi na wewe tulikuwa na mahusiano before, this time bwana sipo na wewe. Sasa kwa nini maneno yamekuwa ni mengi kiasi kwamba nakosa amani na nakosa furaha, unataka kuniharibia maisha yangu? Yani Paula bwana mwenyewe amelalamika na kuongea kwamba kwa anachokifanya Rayvanny sio kitu kizuri, hapendezwi nacho hata kidogo. So Rayvanny bwana itakuwa ni bora ama itakuwa poa sana akiachana na habari hizo. Na vile vile bwana tunatambua kwamba kwa ili sakata sasa hivi limekuwa kubwa kiasi kwamba mpaka mama yake na Paula ambaye ni Kajala Masanja na yeye ameingilia kati. Yani mambo yamekuwa yako moto sana. Tunakumbuka bwana mara ya mwisho kwamba kwa Harmonize na Rayvanny waligombana vile vile kipindi kile bwana, baada ya kutokea zile habari ambazo zinasemekana Harmonize alimtumia mazingira yake na Paula. Sasa hiyo kitu bwana kilikuwa kibaya, ilifikia stage mpaka wakachanana, wakawa wanaimbana kiasi kwamba wakawa na mabifu ya hapa na pale, lakini hao wenyewe mabifu yao sasa hivi bwana wameyamaliza na wamekuwa ni marafiki. Of course tunakumbuka walitoa ile nyimbo pia ya Para wakiwa pamoja. So mambo yako mengi na matukio yamekuwa ni magumu, lakini huenda sasa hivi bwana bifu likarudi tena baina ya Rayvanny pamoja na Marioo, kwa sababu bwana swala la mapenzi linavunja mpaka undugu. Yani ukiwa mtu ndugu yako alafu ukataka kutembea na mkewe ama na mpenzi wake, huenda mkagombana kiasi kwamba mkavunja mpaka undugu. Sasa itakuwa hii urafiki. So hatutarajii kuona vinatokea vitu kama hivyo, lakini tunaomba Mungu hawa watu wawili bwana waweze kuelewana, kwa sababu bwana maelewano ndo mazuri katika maisha. Ukizingatia bwana hawa ni wasanii, so muda wowote watahitaji kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo ikitokea wamegombana bwana, huenda mambo yasiende vile ambavyo kama yanavyotarajiwa. Kwa hiyo Paula mwenyewe pia amevunja ukimya, tunatarajia bwana Rayvanny ataelewa, pengine labda kama alikuwa na anahitaji kujisogeza ama ana vimeseji meseji anatuma vya hapa na pale, basi atastop na kuacha kila kitu. Japokuwa bwana sasa hivi inasemekana kwamba kwa Paula bwana alikuwa ni mtu ambaye wa kufumania simu za Marioo. Yani Marioo bwana huwa mara nyingi anachati na baadhi ya wanawake zake. Kwa hiyo bwana Paula mwenyewe binafsi alifuma baadhi ya meseji, lakini ameziweka pending na kukaa kimya, lakini watu wanasema huenda akahitaji kulipa kisasi kwa aina hiyo, lakini imefikia stage mpaka ameongea hivyo, inaonekana kwamba kwa Paula bwana na maana Rayvanny hawana mahusiano yoyote ambayo yanaendelea, bali ni skendo tu za hapa na pale ambazo baadhi ya watu wameamua kuzitunga na kuziongelea. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side bwana, kama bado haujajiunga na familia hii, basi subscribe hapo, share, comment na like ili ujiunge vile vile uwe mwanafamilia wetu, na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na matukio yetu na uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka Bongo. See you till next time.